Sherehe ya Kristo Mfalme inatufunza sisi wote ambayo ni viongozi tuwe tayari sisi waongozaji kupata hasara, sisi waongozaji kuteseka, kuhangaika na kupata matatizo mengi, lakini tukiwa tunatetea waongozwa. Kristo jana. Ndugu yangu, kimsingi sisi hapa wote sisi tunashiriki ufalme wa Yesu Kristo. Sisi wote sisi ni wafalme. Kwa ubatizo sisi wote tunaambiwa kwamba tunashiriki ofisi tatu za Yesu Kristo. Tunakuwa makuhani, wafalme na manabii. Kwa hiyo kumbe sisi wote tuna nafasi ya kuwa wafalme. Sisi ni wasaidizi, tunasaidia katika kuongoza ufalme wa Yesu Kristo. Kumbe kila mmoja anayo nafasi ya kujitoa kwa ajili ya wengine. Ufalme wa Yesu Kristo ni ufalme wa kujitoa, ni ufalme wa kujisadaka, ni ufalme wa kujitoa, wa kujisadaka. Tumsifu Yesu Kristo. Wamama wenye akili wanaojitambua, wenye watoto wadogo, punga mkono tafadhali. Na mama wanaojitambua wenye watoto wadogo. Asante sana. Hapa ni mama mmoja tu anajitambua, mama wengine maana yake hamjitambui. Asante sana. Ni kweli mama anayejitambua mwenye mtoto mdogo ananyonyesha mtoto, mama anapungua, mtoto anaongezeka. Huyu ndio mama anayejitambua. Mama anayejitambua ni kwamba muda mwingine mtoto akiwa na miaka 3 hivi kwenda 5 anakuwa anapenda sana kula kula. Nashangaa mtoto anakula pale, anakula kidogo, mama ndio ameshika tonge la kwanza, mtoto anasema mama, niachie ugali huu. Kula kidogo, niachie ugali huu. Kwa hiyo mama anayejitambua atamwachia mtoto ale. Yeye ameshakula miaka mingi sana. Uchumi wenyewe mbovu, amenunua nyama ya nguruwe kitimoto robo kilo, sijui vipande vingapi. Wamekula kipande cha kwanza, mtoto anasema mama, kula cha mwisho niachie mimi. Kwa hiyo unakuta mama anayejitambua ni yule ambaye anakuwa tayari yeye mama ale kidogo, mtoto ale zaidi. Huyo ndiyo mama anayejitambua. Pendwa katika Kristo, hii ni Dominika ya 34 ya mwaka C wa Kanisa, ambapo kanisa linafanya sherehe ya Yesu Kristo Mfalme. Ndugu yangu, mwaka wa kiliturujia katika kanisa unahitimishwa na sherehe ya Yesu Kristo Mfalme. Sikukuu hii ilianzishwa na Papa Pius wa 11 mwaka 1925 wakati wa mwaka wa jubilei ya miaka 1600 ya mtaguso wa Nisea. Lengo kuu la sikukuu hii ni kusisitiza tena ukuu wa Kristo na kanisa juu ya aina zote za serikali na kuwakumbusha Wakristo juu ya uaminifu walionao kwa Kristo ambaye umwilisho na kifo chake cha sadaka msalabani aliwafanya wote kuwa wana wa Mungu na raia na warithi wa ufalme wa Mungu. Ndugu yangu, pia tunamheshimu Kristo kama mfalme wa ulimwengu na mfalme wa mioyo yetu kwa kumruhusu kutawala mioyo yetu. Kumbe Yesu Kristo tunamtambua kama ni mfalme wa ulimwengu na mfalme wa mioyo yetu kwa kumruhusu kutawala maisha yetu. Ndugu yangu, katika somo la kwanza linatoka kitabu cha pili cha Samueli sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 3. Makabila yote ya Israeli walimwendea Daudi huko Hebron wakikiri kuwa ni ndugu yao na kwamba tayari alikuwa kiongozi wao hata wakati wa Sauli. Walikubali kuwa Mungu ndiye aliyemchagua Daudi awachunge na kuwaongoza Israeli. Wazee wa taifa walifanya agano naye, kisha wakamtia mafuta awe mfalme juu ya Israeli yote. Somo hili linaonyesha uhalali wa Daudi kuwa kiongozi wao, uhalali wa Daudi na juu ya umoja wa taifa. Utawala wa Daudi ni utawala unaotegemea mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, katika somo la pili natoka waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya kwanza aya ya 12 hadi ya 20.
Inatufundisha kuwa Mungu ametukomboa kwa njia ya Kristo na kutuleta kwenye ufalme wake. Mungu aliukomboa ulimwengu kwa njia ya Kristo. Kwenye ulimwengu amepatanisha na Mungu. Ndugu yangu, Yesu Kristo ni kielelezo halali, kielelezo halisi cha Mungu jinsi alivyo. Ni kielelezo, Yesu Kristo ni kielelezo cha Mungu asiyeonekana. Kwa hivyo kumbe sifa zote za Mungu asiyeonekana zinapatikana katika nafsi ya Yesu Kristo. Somo la Injili natoka Injili ya Luka sura ya 23 aya ya 35 hadi 43. Wayahudi hawakutaka kusadiki kuwa Yesu ni Masihi na mfalme. Ndugu yangu, Yesu Kristo ni mfalme anayetawala. Na utawala wa Yesu Kristo, Yesu hatawali kutoka katika kiti cha enzi, hatawali kutoka katika sijui nini, anatawala kutoka katika msalaba. Anatawala kutoka katika msalaba. Utawala wa Yesu Kristo ni kutoka msalabani. Kumbe utawala wa Yesu Kristo ni tofauti kabisa na watawala wa dunia. Utawala wa Yesu Kristo sio wa kuongoza kwa kupitia gharama ya watawaliwa. Hapana. Katika utawala wa Yesu Kristo watawaliwa wanapata baraka, watawaliwa wanapata furaha, watawaliwa wanapata amani kwa gharama ya Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye anayegharamia watu wake. Anatawala, unaona yupo juu ya msalaba, amening'inia msalabani. Kiti cha ufalme wa Yesu Kristo ni juu ya msalaba. Kiti chake ni msalaba. Taji lake Yesu Kristo ni miba. Taji lake ni miba. Kwa Yesu Kristo ni mtawala pekee ambaye anasaidia wafuasi wake, anasaidia wananchi wake wapate raha kwa gharama yake. Kwa mateso ya Yesu Kristo sisi tumepona. Kwa mateso ya Yesu Kristo sisi tumekuwa huru. Kwa mateso ya Yesu Kristo sisi tunapata furaha. Kwa mateso ya Yesu Kristo sisi tunapata raha na amani. Ndugu yangu katika Kristo, yule mwizi anaonesha kwamba ipo nafasi ya kutubu dhambi. Mungu ni mwenye huruma, anaweza kukuhurumia dhambi zako hata katika nafasi ya kufa. Hata katika nafasi ya kifo, Yesu Kristo anaweza kukusamehe dhambi zako, ila inategemea tu kama wewe upo tayari kutubu. Naweza kuona mtu fulani amekuwa mbaya, amekuwa muovu maisha yake yote, na wewe ukatoa hukumu ya kibinadamu kwamba mtu huyu anaenda motoni, mtu huyu mahali pake ni motoni tu, hana sehemu nyingine. Lakini kumbe katika nafasi ya kufa, kabla ya kufa, mtu yule anaweza akatubu na akaingia katika uzima wa milele. Mwangalie huyu mwizi. Huyu mwizi akiwa katika hatari ya kufa, akiwa kabla ya kufa, akasema, "Ee Yesu, unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako." Wapendwa katika Kristo, leo pia Injili inatuambia kwamba ubao ulioandikwa juu ya kichwa cha Yesu Kristo msalabani ulisomeka, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Ndugu yangu, na kwamba mwizi aliyetubu msalabani ambaye aliomba hivi, "E Yesu, unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako." Yesu aliahidi, amin amin nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Kwa hiyo Yesu pale alitoa ahadi, alitoa msamaha wa dhambi. Tumpe Yesu Kristo mamlaka juu ya miili yetu. Tumpe Yesu Kristo mamlaka juu ya familia yetu. Tumpe Yesu Kristo mamlaka juu ya waume zetu. Tumpe Yesu Kristo mamlaka juu ya wake zetu. Tumpe Yesu Kristo mamlaka juu ya watoto wetu. Tumpe Yesu Kristo mamlaka juu ya mali zetu. Unapomkabidhi Yesu Kristo maisha yako yote, mume wako, mke wako, watoto wako, nyumba yako, mashamba yako, biashara zako, unapomkabidhi Yesu Kristo kila kitu, ndipo pale sasa Yesu anatawala.